Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali za kimichezo ndani ya UhondoTV. Naam, kubwa zaidi ni yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, huku kelele kubwa ikiwa ni kwa wapenzi na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club juu ya kocha wao Robertinho Oliveira almaarufu kama Robertinho. Wanasema Simba inashinda mechi zake, lakini hawana imani na kocha huyo kutoka Brazil. Kufuatia hilo, kumekuwa na maoni ya mashabiki wa klabu hiyo wakitaka mabosi wa Simba kumrudisha Mgunda ili aendelee kuwa kocha msaidizi wa Robertinho, mambo yawe mepesi. Na wapo wanaotaka hata ikiwezekana atimuliwe kabisa kwa madai anawapa presha timu inapocheza, lakini ukweli ni kwamba kocha huyo Mbrazil anabebwa na namba ndani ya timu hiyo, kwani rekodi zimemfanya awafunike makocha karibu watano waliomtangulia akiwemo Mgunda na mwenyewe. Rekodi zinaonyesha tangu mwaka 2019 Simba imenolewa na makocha tofauti 6, huku jamaa akifunika kwa matokeo aliyopata katika mechi 13 alizoiongoza timu hiyo tangu alipojiunga nayo mnamo Januari mwaka huu. Na ukweli kuhusu Robertinho ni kwamba alitua Simba Januari 3 akimpokea Mgunda aliyekuwa amekaimu nafasi ya kocha mkuu tangu Zoran Maki alipojiondoa Septemba 6 mwaka jana, na hadi sasa amekamilisha jumla ya mechi 13 katika ligi kuu bara akishinda 11 na kutoka sare 2, hajapoteza mchezo wowote bana. Katika ligi ya msimu huu amecheza mechi 2 zote ameshinda na kuifanya timu hiyo ikae kileleni ikiwa na pointi 6 na mabao yake 6 ikiruhusu mawili tu. Alianza kwa kuifumua Mtibwa Sugar bao 4-2, kisha Dodoma Jiji bao 2-0. Wakati msimu uliopita mwamba huyo katika michezo 11 aliongoza Simba kushinda bao 3-2 dhidi ya Mbeya City, kisha Dodoma Jiji kwa bao 1-0, Singida Big Stars akifunga bao 3-1, Mtibwa bao 3-0, Yanga bao 2-0, ikiwa ni mshindi wa kwanza wa Simba tangu Februari 16 mwaka 2019 dhidi ya watani zao. Pia ilichapa Ruvu Shooting bao 3-0, Polisi Tanzania bao 6-1, na ikimalizia msimu huo wa mwaka 2022-23 kwa kuinyoosha Coastal Union kwa mabao 3-1, japo mnyama alimaliza bila kutoa taji lolote. Michezo ambayo iliongoza timu hiyo kutoka sare ni ile ya Azam FC na Namungo ambayo yote iliisha bao 1-1. Na kupitia michezo yote 13 aliyoiongoza Simba, Robertinho amevuna jumla ya mabao 32 ikiwa ni wastani wa mabao 2.5 na akiruhusu 9 tu. Simba ya Robertinho ndio inaofunga mabao mengi zaidi tangu mwaka 2019 ukilinganisha na watangulizi wake akina Pablo Franco, Zoran Maki, Juma Mgunda na wengineo. Na tukiangalia kwa upande wa Robertinho, kuna wakati alizungumzia mwenendo wake kwenye ligi kuu bara ambapo alisema siri ya mafanikio ni staili ya kucheza soka la kushambulia. Nikinukuu, anasema, binafsi napenda kuona siku zote timu ikicheza kwa kushambulia na kucheza katika nusu ya mpinzani mara kwa mara. Hii ni mojawapo ya kati ya njia bora kwetu wakati tukimiliki au tukiwa hatuna mpira, alisema Robertinho ambaye kwa sasa amekuwa na benchi jipya kabisa la ufundi. Nikusiendelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi.